Jeshi la Polisi Zanzibar limetoa tahadhari kwa mtu au kikundi cha watu chenye tabia ya kueneza vipeperushi vinavyoashiria vitisho kwa jamii au kutoa matusi kwa serikali iliyopo madarakani. Maridadi Amani ameandaa taarifa ifuatayo.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari makao makuu ya polisi Kilimani, naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Zanzibar, Kamanda Salum Msangi, amesema kufuatia kujitokeza kwa vitendo hivyo, jeshi la polisi kwa kushirikiana na taasisi nyingine za ulinzi na usalama linafanya uchunguzi ili kubaini watu hao na kuwachukulia hatua za kisheria.
Wale wanaoendekeza tabia za uhalifu waache, kwa sababu uhalifu haulipi, na watambue kuwa ipo siku watakumbana mikono ya dola, na waelewe kwamba hakuna kiongozi yeyote, kwa jinsi tulivyochunguza, hakuna kiongozi yeyote aliyewatuma ambaye atakuja kuwatetea.
Kamanda Msangi amesema jeshi la polisi pia linafuatilia taarifa za kujitokeza kikundi kinachojulikana kwa jina la Mazombi ambacho kinadaiwa kupiga raia.
Bahati mbaya sana, hawa watu ambao wanadai kwamba wanashambuliwa na mazombi hawaripoti kwenye vituo vya polisi, unasikia tu mitaani. Na sisi polisi hatufanyi kazi za nini, za hearsay. Hatufanyi kazi za kutabiri, hatufanyi kazi za hearsay.
Ameelezea kuhusu suala la kuwekwa kwa alama ya X katika baadhi ya nyumba za wananchi kisiwani Pemba. Kamanda Msangi amesema tayari jeshi la polisi limebaini nia na madhumuni ya walioweka alama hiyo, sambamba na kusisitiza jamii kuwa uchaguzi wa marudio unaotarajiwa kufanyika tarehe 20 Machi mwaka huu utafanyika kwa amani na utulivu licha ya viashiria vya vurugu vinavyoanza kujitokeza.
Tunawahakikishia wananchi wa Zanzibar kwamba uchaguzi, marudio ya uchaguzi uliopangwa kufanyika tarehe 20 mwezi wa 3 utafanyika kwa amani na utulivu wa hali ya juu, na yeyote atakayejaribu kuleta vurugu au kufanya kitendo chochote kinachoashiria uvunjifu wa amani atakumbana na nguvu za dola. Safari hatuna mchezo, atakumbana na nguvu za dola.
Baadhi ya vipeperushi hivyo vilivyosambazwa, kimojawapo ni kile kilichoandikwa "One day yes" na kutangazwa uchaguzi sio kufanyika kwa uchaguzi. Nikiripoti mimi ni Maridadi Amani wa ZBC.